Mimi ni mwakilishi wa wananchi 43 kutoka Mianzini Timbolo, pembezoni mwa barabara. Tulivunjiwa kesi mwaka 2016 kinyume na utaratibu wa mahakama. Mahakama iliamua kwamba tusivunjiwe manyumba yetu bila kupewa fidia.
Hizo nyaraka si mwanasheria nazo? Walishawasikiliza.
Tumeshawasikiliza.
Ananiambia sasa mimi kilichokwama kikaja kwangu ni kipi? Ili atanishauri yeye kwa mujibu wa sheria, atanishauri mwanasheria hapa, na rasi atanishauri, tunafanya maamuzi.
Ni kutolipwa hizo fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 740 laki 9 na 47 elfu.
Haya, mkurugenzi au mwakilishi wake yuko wapi? Basi wakawa wanaenda kufanya, wanataka kushusha mvua nini? Wanasema amri ya mahakama ilitoka na walishinda kesi. Kinachotakiwa ni utekelezaji wa kulipwa fidia, si ndio?
Ndio.
Haya, anayehusika kulipa yuko wapi?
Mkurugenzi wa Arusha DC.
Haya, ndio wewe. Haya, tupe na wewe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shauri hili mahakama ilitoa amri kwamba barabara ile ikiwa extended zaidi ya mita 20 ambazo ziko kisheria kwa sheria ya mwaka 1932 watu hao walipwe fidia. Sasa baada ya hukumu ile ya mwaka 2000 na ilikuwa ni kesi namba 18 ya mwaka 2013. Baada ya hukumu ile, halmashauri wakati ule ilikuwa inatengeneza barabara, ikaona kwamba kwa bajeti ambayo ilikuwa imetengwa haiwezi kuiendeleza ile barabara. Kwa maana ya kwamba kwa sheria ya 1932, ndio kiongozi,
Sasa wewe ngoja ngoja ngoja. Mbona stories zinakuwa nyingi? Hawa watu wanasema mahakama iliwapa haki ya nyinyi kuwalipa fidia. Swali, je, ni kweli walipewa haki na mahakama?
wanapaswa kulipa endapo ile barabara itaongezwa zaidi ya mita 20.
Kwa hiyo mahakama ilitoa sharti
Ndio kwamba in case halmashauri itaongeza ile barabara zaidi ya mita 20 ndipo ambako tutapaswa kufidia.
in case. Kwani kesi yenu ilikuwa ni nini ukiacha in case?
Okay, samahani, ikiwa kwa halmashauri itaongeza ile barabara
Yaani wao walipeleka kushtaki nini? Kwa sababu hapo ukishasema if, unajua kwenye Kiingereza kuna maneno haya, kuna neno if na but. Haya maneno huwa yanafuta kila kitu. Ukisikia neno maandika if, maana yake hapo, au but, yani hapo ina ngome imebadilika. Sasa swala moja, wao walienda kushtaki pale ambapo manispaa itakapo halmashauri ya Arusha DC itakapoongeza, yani hawa waliamua kuwahi kwamba inawezekana jamaa wakaongeza.
Arusha,
Kwa tuwahi tukashtaki ili wakiongeza watulipe, au
halmashauri ilitoa notice ya kutengeneza ile barabara, na mwaka 2007 sheria ilibadilishwa ikaongeza ile barabara kutoka upana wa mita 20 kwenda 2007 kwenda mita 40.
2007. Wao walishtaki lini?
Walishtaki 2013. Kwa hiyo baada ya halmashauri kuingiza kwenye budget, ndio
Ngoja. Ngoja. Kwa hiyo sheria nyinyi maongezeko ya barabara mliongeza 2017. Mtu mwingine akitoka tu kutoka Usukumani kama mimi hivi akasema huu ni mkakati wenu kwa sababu kesi ni 2013.
2007.
Nyinyi mmekuja kubadilisha 2017, miaka minne baadaye.
Sheria ni 2007. Baada ya sheria kubadilisha 2007 iliongeza upana wa ile barabara.
Wao hawakujua.
Baadaye 2013 ndio
Okay, turudi kwenye hukumu. Tusiende mbali. Tusomee hukumu.
hukumu ukurasa wa 7 iko wazi, nasema kwamba jaji aliweka wazi kwamba hakuna mgogoro kwamba barabara ile tangu mwaka 1932 ina upana wa mita 20 na kwamba sheria ya namba 13 ya mwaka 2007 imeiongeza barabara ile kutoka mita 20 kwenda mita 40, kwa maana ya kwamba iziongezeka mita 12.5. Na akasema hivi kwamba ikiwa halmashauri ita extend ile barabara Kwa upana, yani kwa maana ya zaidi ya zile mita zilizoongezeka.
Kuna 20 alafu kuna zingine zikaongezeka 40.
Kuna nyongeza ya 12.5. Kwa hiyo jumla zinafika kwa maana 12.5 kwa kila upande. Kama serikali ita extend ile barabara, inapaswa kuwalipa hawa watu fidia. Baadaye 2015 kama nitakumbuka vizuri, watu hawa wakaenda mahakamani baada ya halmashauri kutoa tangazo kwamba haitaikarabati ile barabara zaidi ya upana wa mita 20, itakarabati kwenye upana wa mita zile zile 20 ambazo zilikuwa ziko kisheria tangu kipindi cha nyuma.
Ngoja.
Wakaenda kuomba
Ngoja, kesi yenu unajua hapo kuna mtu wa TARURA hapa au TANROADS njoo. Unajua kuna kesi zina picha mbili. Kuna kutengeneza barabara, lakini kuna eneo la barabara. Swala la matengenezo la barabara halihusu eneo la barabara. Yaani hao wananchi sio kwamba kila barabara ikitaka kutengenezwa wanatakiwa kulipwa. Ndio maana TANROADS waliweka beacon nchi nzima ya kuonyesha hili ni eneo la nini? Eza limejengwa, halijajengwa, unajua hili ni eneo la barabara. Na hilo eneo linalindwa kwa mujibu wa sheria.
sheria, ndio.
Wewe tusaidie, kwa sababu hapa hizo story unazotupa ni kama vile wakitaka kuongeza hivyo walipe, wakitaka kufanya hivyo kwani barabara ina, yani wao wanahusika kwenye kutengeneza au nyinyi mnahusika kulinda eneo la barabara?
Mpaka sasa eneo ambalo limetengenezwa na ambalo sasa hivi TANROADS wanaendelea kutengeneza ni mita 20 ambazo zilikuwa zinalindwa kisheria tangu mwaka 1932. Na fidia hii inatokana na oda ya mwaka 2015 ambapo mahakama ilitoa oda kwamba fidia hii inatokana na hukumu ile.
Hebu ngoja tukupe maji ya kunywa.
Hapana, niko sawa.
Unajua unavyojieleza
Niko sawa kiongozi.
unaweza kuchanganya watu. Naomba nibadilishe maswali. Kesi ya hawa iliyokwenda mahakamani ni ipi?
Kesi yao iliyokwenda mahakamani ni kesi ambayo ni baada ya halmashauri kutoa tangazo la kuitengeneza barabara kwa upana wa mita 40.
Okay. Kabla ya kutoa tangazo, hizo mita 40 zilikuwa ndani ya sheria ya barabara au zilikuwa ndani ya sheria ya wananchi kuweza kufanya wanavyofanya?
Mita 40 kwa sasa zote ziko ndani ya sheria, kwa maana baada ya sheria 2000 ndio.
Acha kwa sasa.
Naomba nimsaidie. Naomba nimsaidie.
Hebu mpe microphone ile.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anachoongea si kweli. Sisi tulipewa notisi ya kuhama kwenye pembezoni mwa barabara. Tumepewa notisi ya kuhama. Tukatoka tukaenda kufungua kesi mwaka 2013 chini ya Jaji Masenge. Ikabainika kwamba hatuko kwenye eneo la barabara. Na aliyekuja kutoa ukweli ni alikuwa manager wa TANROADS Kakoko. Naye alikuja kutoa ushahidi. Akaambiwa kipengele anaposhika ni pale hakuna shida kwa sababu pande zote zinajua. Ilisemekana hakuna shida kwa eneo la kwa upana wa barabara. Kwa upana wa barabara. Na ikabainika pasipo shaka.
Hebu ngoja. Hebu mpe mtu wa TANROADS, nataka kunieleza kitu. Barabara zenu zina aina tatu. Aina ya kwanza ni hizi barabara ambazo wananchi tunatengeneza mtaani. Alafu zinapata sifa, zinachukuliwa zinakuwa barabara za TARURA. Ili iweze kuwa barabara ya TARURA na penyewe kuna sifa zake, mojawapo ikiwepo na upana, na zinatangazwa kwenye gazeti ya kwamba barabara hii ni ya TARURA yenye upana wa 1 2 3 na kwa sheria namba fulani inailinda. Baada ya pale pia TARURA huwa tunaomba zipande hadhi zile barabara kupitia wizara yenu ya ujenzi, inazipandisha hadhi, zinachukuliwa kwa barabara za nini? Za TANROADS. Na ukiingia kwenye barabara ya TANROADS na penyewe kuna sifa zake, ikiwa ni sifa ya upana kwa barabara za mijini, ikiwa ni sifa ya upana kwa barabara za vijijini, na inalindwa na sheria yake. Swali langu la msingi, barabara hii ambayo nailalamikia hawa ilikuwa kwenye hifadhi inayolinda sheria ipi? Kwa upana upi?
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Barabara hii inaanzia Mianzini mpaka Sambasha ambayo ina jumla ya kilomita 9.5 ilikuwa kwenye sheria mwaka 1932.
Na sheria ile ilikuwa inaonyesha barabara hiyo ina mita 20. Manake mita 10 kutoka katikati kila upande. Lakini sheria mwaka 2007 ilibadilisha barabara hii kwenda tena kuwa mita 20 kila upande, manake mita 40.
Kila upande, ndio.
Lakini sisi tulikabidhiwa kujenga barabara hii mwaka 2020, ambayo ilikuwa barabara inamilikiwa na TARURA. Na walitupa upana ule ule wa mita 20 ambao ulikuwa sheria mwaka 1932. Na tumejenga kwenye korido hiyo hiyo ya mita 20.
Kwa hiyo pamoja na mabadiliko ya sheria yaliyopelekea barabara ikawa na upana wa mita 40, maana yake 20 kutokea katikati, yakiongeza ufanisi kutoka kwenye barabara iliyotengenezwa kwenye sheria ya mwaka 1932.
Ndio ndio. Ndio ndio. Na mbili.
Lakini nyinyi mkajenga kutokana na barabara hiyo ya mwaka 1932.
Ya kwa sheria ya mita 20 ile.
Sasa swali langu la msingi, hawa ndugu zangu wako kwenye hii sheria ya mita 40 au wako kwenye hii sheria ya mita 20?
Kwa kesi ilipo wako kwenye sheria ya mita 20, kwa sababu sheria ya mita 20 kwenda 40 wanapaswa kufidiwa sasa.
Haya, naomba umpe microphone mwanasheria wangu. Mama nishako hapa, chukua microphone. Haya. Kwa namna ulivyopitia kesi na hukumu iliyotoka. Unaona sasa hapa, kumbe sisi pia tunaweza tukasaidia hata hukumu za mahakama zikafanya nini? Zikatekelezwa, si ndio? Haya, wewe ulivyoipitia, hawa wananchi wana haki? Hiyo hukumu iko sawa? Wanatakiwa kulipwa fidia? Au kuna mtu mwingine alipitia?
Tulipitia pamoja, ni ya muda mrefu huwa tunazipitia, na taarifa za kesi za halmashauri kila kota zinaletwa mkoani, na hiyo ni mojawapo ya kesi ambazo zilishawahi kuwasilishwa hapa mkoani.
Sawa. Ndio.
Baada ya kufanya analysis ya kesi na kusoma hizo judgment, baada ya kufanya analysis
Ongeza sauti. Wasomi wengi sauti hazitoki. Sisi tu tunaokula kwa jasho ndio kidogo.
baada ya kupitia hizo taarifa za kesi na hizo hukumu zilizokuwa zinawasilishwa kwenye dawati letu la malalamiko hapa ofisi ya mkuu wa mkoa, wananchi hao tuliona kwamba wana haki.
Sasa microphone kwa mwanasheria wa halmashauri. TANROADS anasema wana haki. Ofisi ya mwanasheria wa mkoa wanasema wana haki. Wananchi 20 ngapi? Wananchi 43 walioenda mahakamani na mahakama ikawapa hukumu wana haki. Wewe peke yako kwa nini unasema hawana haki?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haki yao ipo, lakini pale ambapo hilo eneo
Ukishaweka lakini. Haya. Hebu ngoja, mwenyekiti wangu wa chapter, umesoma hiyo judgment? Hebu naomba pia tupeleke tutafute second, no, itakuwa ni third, fourth sasa. Hii tunatafuta fourth nani opinion. Ngoja naye apitie wakati. Dadangu sikiliza. Sasa nyinyi ndio kwanza hata unavyojieleza hapa watu wote tunatuchanganya. Unajua huwa tunasema hivi, sisi ambao kidogo tunakula kwa neema za Kristo, tunahitaji mtueleze kwa lugha ya sisi na sisi tuelewe. Kwa nini tumemuelewa? Mimi kwa mfano mimi ni sehemu ya serikali. Sio kwamba nataka serikali ikandamizwe. Lakini pia siwezi kuwa sehemu ya serikali nikataka wananchi waonewe. Na wewe ndio mwanasheria. Inawezekana wewe ushauri wako ukiupeleka kwa mkurugenzi, mkurugenzi anasema hapa sasa huyu mwanasheria wa mkoa kwa nini haku? Aya, naomba nipate ushauri tena kutoka kwa mwanasheria mwenyekiti wetu wa chapter ya Arusha Tanganyika Law Society.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wazi kwamba maamuzi ya mahakama yanahitaji kuheshimiwa na upande wowote ule. Amri iko wazi na imetamkwa na haina muda mrefu, ni ya mwaka jana 2023 Januari 18, na inasema kwamba walipe halmashauri walipe shilingi bilioni 1 milioni 740 laki 947 elfu bila makato yoyote kulingana na amri ambayo hawajawahi kuipinga wala kuikatia rufaa iliyotolewa tarehe 2 mwezi Mei 2014. Kwa hiyo halmashauri wanastahili kucomply na amri ya mahakama. Haya yanayosema yalistahili kupelekwa mahakamani yakatolewa uamuzi, lakini kwa hii amri inasema kwamba wanastahili kulipa. Asante sana.
Haya. Samia sema. Samia sema. Sisi wana Arusha hatuogopi mapambano. Mpe microphone mwanasheria. Swali moja la mwisho.
Ndio mkuu.
Kwa hukumu hii iliyotolewa na mahakama, na kwa kuwa sisi tunaheshimu hukumu ya mahakama na jukumu letu sio kuingilia nini, na ndio maana wengine tutawapa ushauri, lakini mwisho wa siku hukumu ya mahakama inabaki pale. Na kwa kuwa wewe ni mwanasheria unapaswa kuheshimu hukumu ya nini? Na kama ulikuwa na hoja, swali langu la msingi, mlikata rufaa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulishaiandikia ofisi ya wakili mkuu wa serikali kwa kuwa sasa hivi halmashauri hatuendi mahakamani. Tukaiandikia na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini tukamwomba wakili mkuu wa serikali kanda akutane.
Swali moja nililokuuliza, mlikata rufaa?
Ndio. Tunasubiri ofisi ya wakili mkuu wa serikali kwa hatua zaidi.
Haya, hapo hapo, kwa muda huu wa hii hukumu iliyotoka mpaka leo bado mko ndani ya huo muda wa kukata rufaa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa hatupo ndani ya kukata rufaa, lakini swala
Naomba tusikilizane. Naomba tumsikilize, si ndio? Hapa kazi yangu mimi ni kugonganisha tu magari. Alafu mwisho wa siku tunaona wapi kuna ajali, si ndio? Haya. Ngoja. Twende taratibu tu. Umesema ya kwamba muda wa kukata rufaa mnao hamna?
mpaka sasa muda umepita.
Okay. Kama muda umepita, wewe kama mwanasheria wa halmashauri unajiona unafaa kuwepo kwenye halmashauri kutetea halmashauri?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tupo, barua zipo, tumeiandikia ofisi ya wakili mkuu wa serikali.
Arusha oye! Amesema hawajakata rufaa na muda wa kukata rufaa wamefanya nini? Maana yake mimi najiuliza, anafaa kuwa mwanasheria wa kuitetea halmashauri?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sema, naomba nipate nafasi.
Haya. Sasa yeye anasema rufaa hawajakata na muda wa kukata rufaa wamefanya nini? Swali langu jingine, wewe kama mwanasheria, muda wa rufaa unapokwisha, hukumu imetoka na muda umefanya nini? Unafikiri hatua gani za kisheria zinapaswa kuchukuliwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumemwandikia wakili mkuu wa serikali.
Swali langu umelielewa?
Kinachotakiwa kufanyika ni ama sisi tuombe kukata rufaa nje ya muda au utekelezaji wa hukumu.
Kwa nyinyi huwa mnaomba kukata nje ya muda?
Kama imetokea kuna uchelewaji, kuna room hiyo.
Yaani huu muda wa mahakama umeshaisha, alafu nyinyi mnaombaga nje ya muda.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Kwa nini mnaomba nje ya muda? Mwananchi wa kawaida maskini hapewi huo muda.
wote wana haki ya kupata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wote wana haki ya kupata muda.
Haya, tusikizane. Hapa mkono wangu wa kushoto kwa mwanasheria wetu, mwenyekiti wetu wa chapter ya Arusha Tanganyika Law Society, anayo hukumu nyingine ambayo hawa walikata rufaa, lakini mwanasheria wetu hajui kama walikata rufaa. Sasa najiuliza nani aliyekata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda hiyo naomba nizungumzie hiyo rufaa.
Aya, naomba umpe microphone mwenyekiti. Naomba umpe microphone mwenyekiti.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya hukumu ya mahakama ya tarehe 2 mwezi Mei 2014, mwanasheria wa serikali walikata rufaa Kwa niaba ya halmashauri, na rufaa inapelekwa ndani ya siku 30. Wakaipeleka tarehe 30 mwezi wa 5 2014 na wakaipeleka Mahakama ya Rufaa ya Tanzania. Lakini baada ya hapo mahakama inataka na sheria inataka uchukue hatua za kuwapelekea notisi hiyo ya rufaa upande wa pili, upeleke nyaraka husika ili rufaa yako iweze kusikilizwa. Ukishindwa kufanya hivyo, wale waliokatiwa rufaa wanakuja kusema kuna hatua hujazichukua, kwa hiyo wanaomba rufaa yako itupiliwe mbali. Mwaka 2018 wakapeleka maombi namba 445 ya stroke 2 ya kuitaka mahakama ya rufaa kutupilia rufaa mbali kwa sababu halmashauri haijachukua hatua stahiki za kuendeleza rufaa walioipeleka na kuitelekeza. Na katika rufaa hiyo halmashauri iliwakilishwa na wakili msomi mwanasheria wa serikali Peter Jackson Mseti, na ikasikilizwa na mahakama ya rufaa, na upande wa wadai hawa walikuwa wanawakilishwa na wakili Edmund Ngemela. Na mahakama ya rufaa ikaona hoja ni za msingi kwamba halmashauri haikuchukua hatua stahiki katika kuifuatilia rufaa yao na walikuwa wameitekeleza. Kwa hiyo mahakama ya rufaa ikaifuta kwa gharama. Kwa hiyo hakuna rufaa iliyopo mahakama ya rufaa, na iliondolewa tarehe 25 mwezi Agosti 2020. Na baada ya hapo wakapeleka sasa kukazia hukumu ile ya 2014 kwa sababu hakuna tena rufaa yoyote mpaka mahakama ya juu ya Tanzania, yani mahakama ya rufaa. Kwa hiyo mahakama Kuu sasa ikakazia hukumu ile mnamo tarehe 18 Januari 2023, kwa maana kwamba baada ya mahakama ya rufaa kutupilia rufaa ya halmashauri mbali mwaka 2020. Kwa maana hiyo wanastahili kulipwa na rufaa ilikatwa na rufaa imekwisha kutupiliwa mbali. Asante sana.
Haya sasa, unaweza ukapata picha kwamba wananchi wanaweza kuwa wanazungushwa na kuteseka na kuichukia mahakama, kumbe mahakama haina hata na ishamaliza kazi yake. Na mimi leo ndo maana nasema kikao hiki, kama wewe ni mtenda haki na unafanya jukumu lako bila kuonea watu, heshima yako kwenye jamii itapanda tu. Lakini kama uko mahala una janja janja, sasa kwa mfano mwanasheria wa wilaya, kweli hata hii taarifa ulishindwa nini kuisema? Na hii taarifa wenzako wamekazia mpaka hukumu, na mahakama kuu imeshatoa tangu 2020. Leo hii 2020 ngapi? 24. Unataka hii kesi iwe miaka mingapi? Yani mnazunguka zunguka tu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo nilikuwa nazungumzia rufaa ambayo haijakatiwa ni hii certificate ambayo imetoka.
Sasa
Lakini
unataka kukatia yani certificate hii kukazia hukumu ndio unataka kukatia rufaa.
kwa sababu oda ambayo iliombwa kwenye maombi, nani, nimesoma Open University na Law School nimemaliza.
Wewe umesoma chuo gani sheria?
Lakini oda ambayo iliombwa mahakamani mpaka sasa hivi nina miaka 9 Arusha DC.
Una muda gani hapa Arusha DC?
Ndio.
Ah, okay. Na wewe pale una cheo gani?
Ni mwanasheria.
Ah, yani kwenye idara.
Sio mkuu wa idara, msaidizi.
Mkuu wa idara yuko wapi?
Mkuu wa idara amesafiri.
Na kwenye idara yenu mko wangapi?
Tuko watatu.
Una miaka 9 hapa Arusha DC.
Ndio. Ndio.
Lasi, mambo mawili. Moja, waandikie halmashauri walipe deni lao.
Lazima tuheshimu amri ya mahakama. Waandikie halmashauri kwamba maelekezo ya mkuu wa mkoa ni kulipa deni. Jambo la pili, kwa mujibu wa utumishi wa umma, mtu anakaa kwenye kituo miaka mingapi? Miaka mingapi? Kwa hiyo huyu anakaa kwenye kituo, ukishafikisha miaka 4, mwaka wa 5, wa 6, wewe una haki ya kuanza kuhama. Kwa hiyo mwandikie barua umuhamishe aende kwenye kituo kingine. Alafu tafuta wanasheria competent wanaweza kuisaidia kuisimamia halmashauri. Sambamba na hilo, angalia pia ufanisi wake. Na mwanasheria wa mkoa chukueni, kwa sababu wewe kama wa wilaya mpaka wa mkoa anaona kuna mapungufu, maana kuna changamoto. Kwa hiyo chunguza wanasheria wako walioko kwenye halmashauri. Unaoona hawaendi, kwa sababu kesi zingine hizi, kwa mfano, nisikilizeni vizuri. Hizi hoja anazozisema hapa zingepelekwa wakati wa miapili, na kule kwenye apili inavyoonekana hawakupeleka hoja zozote za msingi. Matokeo yake wananchi 43 wakaamua kuandika kwa mahakama kuiomba itupilie mbali kwa sababu hoja za msingi hazipo, na mahakama ikajiridhisha kwamba kweli sina kitu kilicholetwa na bakija kushikilia hii kesi, wametupilia mbali. Maana ni uzembe wa watu wetu. Huwezi kuja kusema unatetea hoja hapa wakati wewe ni mtaalamu, ulitakiwa kutetea hoja wapi? Kwa hiyo pia pitieni wanasheria wenu wa halmashauri zote zilizoko katika huu mkoa wa Arusha. Angalieni hao wanasheria kama hawana vigezo, hawana sifa na kesi ya halmashauri zinashindwa, waondoeni. Wazee, nawatakia kila laheri. Lasi atatoa maandiko yataenda kwa halmashauri kwa kikao hiki na kwa hukumu hii ya mahakama. Na si kwa sababu tunaheshimu mahakama, lazima hukumu itekelezwe. Mkipata hiyo hela ya kula, msiache kutoa sadaka. Haya, asanteni sana. Anayefuata.